Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi ya jioni ya leo, tukiwa tumeendelea na kipengele chetu cha somo na kipengele chetu cha wiki. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya maeneo ambayo tamko likiisha kuachiliwa linaanza kutenda kazi. Maeneo ambayo tamko likiisha kuachiliwa linaanza kutenda kazi. Na tuna maeneo kadhaa ambayo tumeyapita na kuyaangalia, na katika hayo maeneo ambayo tumeyapita na kuyaangalia, tulipita pia katika kutafsiri kipengele cha tamko kwamba tamko ni kitu cha namna gani, na vile vile tukapita kuangalia maeneo makubwa mawili ambayo tumeyatazama. Eneo la kwanza ambalo ni nafsi ya mtu, kwamba tamko linapotamkwa na linapoachiliwa, mahali pekee ambapo linaanza kutenda kazi, linaanza kutenda kazi ndani ya utu wa ndani ya mtu ama kwenye nafsi ya mtu. Na jana tulizungumza vipengele hivi viwili, na tukazungumza vile vile katika eneo la pili la ufahamu, kwamba tamko linapotamkwa vile vile mahali pekee ambako linaweza likaanza kutenda kazi ama likaanza kufanya vita na eneo mojawapo la mtu ni eneo la ufahamu. Na jioni ya leo nataka tumalizie tafsiri moja, alafu twende kwenye kipengele kingine cha pili ambacho tutatupeleka kwenda kwenye maombi. Na nataka tumalizie tu kwenye lile eneo la tamko, kwamba kwa tafsiri moja hapo inayosema tamko lolote likiisha kutamkwa juu ya mtu, tamko lolote likiisha kutamkwa juu ya mtu lililobeba hukumu linamzuilia mtu katika yafuatayo. Tamko lolote likiisha tamkwa juu ya mtu lililobeba hukumu linamzuilia mtu katika yafuatayo. Tamko lolote likiisha kutamkwa juu ya mtu lililobeba hukumu linamzuilia mtu katika yafuatayo. Jambo la kwanza, A, kupanuka na kuongezeka. Kupanuka na kuongezeka. Na B, kukua na kustawi. A, nimesema kupanuka na kuongezeka. B, kukua na kustawi. Na jambo la tatu, C, kuchanua na kuzaa. Kuchanua na kuzaa. Na D, kudumu na kuishi katika yale uyafanyayo. Kudumu na kuishi katika yale uyafanyayo. Nitarudia sentensi kwa yule ambaye inawezekana nimemwacha, natamani tukimbie pia kwa ajili ya muda wetu. Tamko lolote likiisha kutamkwa juu ya mtu lililobeba hukumu linamzuilia mtu katika yafuatayo. A, kupanuka na kuongezeka. B, kukua na kustawi. C, kuchanua na kuzaa. Na D, kudumu na kuishi katika yale uyafanyayo ama ayafanyayo mtu. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ni ule wa 4. Mwanzo mlango ule wa 4 mstari ule wa 9 hadi ule wa 12. Mwanzo 4 mstari ule wa 9 hadi ule wa 12. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie tena kitabu kile cha Mwanzo, mlango ni ule wa 3 na mstari ule wa 17 hadi mstari ule wa 19. Tujumlishe maneno haya mawili. Mwanzo 3:17 hadi 19. Biblia inasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na Mungu, jioni ya leo nataka tumalizie kwenye hichi kipengele. Kuna kipengele kingine ambacho Roho Mtakatifu amenipa kukiachilia kwa ajili ya kuendelea katika mtiririko wa kile ambacho tulikuwa nacho cha maeneo ambayo tamko likisha kuachiliwa linaanza kutenda kazi katikati ya yale ambayo tumeyazungumza. Na jioni ya leo nataka niondoke kwenye hichi kipengele cha tafsiri ya neno tamko kwa kupitia kipengele hiki cha tamko lolote likisha tamkwa juu ya mtu lililobeba hukumu, kwa sababu kuna tamko linalobeba mema, lakini nazungumzia kwenye kona ya lile ambalo limebeba hukumu, ya kwamba likisha tamko, jambo la kwanza linamzuilia mtu katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo limetamka mbele yako linamzuilia mtu kupanuka na kuongezeka. Moja wapo ya nguvu iliyoko ndani ya tamko linapoachiliwa ni kwamba linamzuilia mtu kupanuka na kuongezeka, kama hilo tamko lilikuwa limebeba hukumu. Lakini kama tamko hili lilikuwa limebeba jema, kama vile ambavyo tuliona juzi ya kwamba Abraham alipotamkiwa lile neno la baraka kwenye maisha yake, Mungu anasema naye ya kwamba katika hiki ambacho umekifanya, kwa sababu umeitii sauti yangu, anamwambia katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha uzao wako nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa baharini. Lakini ikiwa tamko ndani yake lilibeba neno la hukumu, kwa sababu tuliona ya kwamba tamko ni neno. Moja wapo ya kitu ambacho tamko linafanya, linamzuilia mtu kupanuka na kuongezeka, kwa sababu ndani ya tamko kuna nguvu iliyo ya kiroho. Wale ambao tulikuwepo juzi nilizungumza hili ya kwamba ndani ya tamko kuna nguvu iliyo ya kiroho, na mojawapo ya nguvu iliyo ya kiroho ina mambo mawili: ina uwezo wa kuachilia baraka kwa mtu, na ina uwezo, jambo la pili, kuachilia laana kwa mtu. Na ile neno laana maana yake hukumu. Na katika kipengele hiki tunaona ya kwamba likishaachiliwa, jambo la kwanza, kama limebeba hukumu, linamzuilia mtu kupanuka ama kuongezeka. Katika kitabu cha Mwanzo ambao tumesoma, tunaona lile neno ambalo Mungu anatamka juu ya Kaini. Alipotamka juu ya Kaini, tunaona akimwambia kwamba utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Mtusaidie kule kwenye vyombo. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Maanake hapo kwanza alipokuwa analima, kabla ya kitendo alichokifanya, kilichokuwa kinatokea, alikuwa analima na kufanikiwa, ama ardhi kumkubali na hatimaye kuachilia mafanikio kwake. Lakini baada ya tendo alilolifanya la kumuua ndugu yake, tamko linamwambia ya kwamba utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Maana alikuwa anafanikiwa, hapo kwanza alikuwa anapanuka, hapo kwanza alikuwa anafanya mambo na anaona matokeo katika yale aliyokuwa anayafanya. Lakini baada ya tukio alilolifanya, kilichotokea katika maisha yake ni kwamba ghafla alichokifanya kinamzuia kupanuka, kinamzuia vile vile kuongezeka katika yale aliyokuwa anayafanya. Lakini jambo la pili, tunaona ya kwamba tamko vile vile linamnyima mtu kustawi na vile vile kustawi na kuongezeka kwenye maisha yake. Lakini jambo la tatu, tunaona ya kwamba vile vile ile tamko likishaachiliwa kwenye maisha ya mtu, kinachofanya tunaona vile vile linamnyima kuchanua na kuzaa. Kwa sababu ndani ya tamko nimekwambia kuna nguvu iliyo ya kiroho ambayo inaamua huyu mtu kama lilikuwa limebeba hukumu haishi katika maisha ya namna gani. Lakini ndani yake anapokuwa ametamkiwa lililo jema kwenye maisha yake, ule wema ndani yake unampa yeye kuongezeka, unampa yeye kustawi na kufanikiwa katika yale ambayo anayafanya kwenye maisha yake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kipengele hiki, natamani nilete kipengele kingine kipya leo ambacho kina mtiririko huo huo, kinachozungumza kwa habari ya maeneo yanayofungwa na nguvu ya tamko linapoachiliwa juu ya mtu. Maeneo yanayofungwa na nguvu ya tamko linapoachiliwa juu ya mtu. Maeneo yanayofungwa na nguvu ya tamko linapoachiliwa juu ya mtu. Maeneo yanayofungwa na nguvu ya tamko linapoachiliwa juu ya mtu. Kabla sijaanza kutaja maeneo hayo, labda niweke utangulizi kidogo kwa sentensi inayosema kila tamko linapotamkwa, kila tamko linapotamkwa juu ya mtu ama mahali fulani, yapo maeneo nyeti yanayoshambuliwa na tamko hilo. Kila tamko linapotamkwa juu ya mtu ama mahali fulani, kwa sababu tamko linaweza likatamkwa juu ya mtu, lakini tamko linaweza likatamkwa mahali. Kwa mfano, hapa tulipo kwenye eneo hili, inawezekana kuna nguvu pingamizi ambayo inapambana, ambayo haipendi kinachoendelea mahali hapa. Ikiwa ni mambo ya ibada yanaendelea mahali hapa, kuna nguvu ambayo haipendelei, haifurahishi. Kwa lugha nyingine, kuna nguvu ambayo ni nguvu pinzani, iko kinyume, inapambana na kile ambacho kinaendelea mahali hapa. Tamko hilo kama litatamkwa na upande huo usiotaka, ni lazima liachilie madhara katika ulimwengu wa roho. Inawezekana likalenga kuzuia, kwa lugha tuliotoka kuizungumza, kuongezeka, kustawi na kupanuka kwa kile ambacho kinafanyika mahali hapo. Kwa hiyo lile tamko linapoachiliwa katika ulimwengu wa roho, maana yake ni hii ya kwamba hilo tamko hakika lazima litafanya kitu cha kiroho cha kuzuia, cha kukausha ama cha kufunga kile kinachoendelea kisiweze kuendelea ama kisiweze kustawi na hatimaye kiweze kutokea kile kilichokusudiwa kutokea katika kusudi hilo ambalo linafanyika mahali hapo. Jambo la kwanza ambalo nataka niliweke mbele yako sasa, eneo la kwanza. Eneo la kwanza, ardhi na mbingu. Ardhi na mbingu. Ardhi na mbingu za mtu ama mbingu za mahali zinazohusika kufanikisha maono na malengo aliyonayo mtu. Ardhi na mbingu za mtu na mbingu za mahali ama mbingu za mahali zinazohusika kufanikisha maono na malengo aliyonayo mtu.
Ardhi na mbingu za mtu ama mbingu za mahali zinazohusika kufanikisha maono na malengo alionayo mtu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kule kwenye vyombo bado naomba kidogo mmenibana kwenye sauti, kwa hiyo mnisaidie watu wa Mungu. Najua mnapata shida kutokana na mwanga, Roho Mtakatifu awasaidie kwenye kucontrol mazingira tu. Ardhi na mbingu za mtu ama mbingu za mahali zinazohusika kufanikisha maono na malengo alionayo. Kitabu kile cha Yoshua, tuanze kutafsiria pale mlango ule wa 6 mstari wa kwanza. Yoshua 6 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5. Yoshua 6 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 5, Biblia inasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta zao. Mstari ule wa 5. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka nchi pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha tulio nayo, kila mtu ana aina ya maono, ana aina ya ndoto, ana aina ya mipango na mikakati yake kwenye maisha yake. Lakini kile nilicho nacho, kile ulicho nacho, ili kiweze kufanikiwa, ili kiweze kutokea sawasawa na mtazamo ulio nao na mtazamo tulio nao, kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kama sehemu ya sapoti, kama sehemu ya ushirika, ili mimi niweze kufanikisha yale ambayo nimeyabeba katikati ya maisha yangu. Hakuna anachokifanya mtu katika maisha yake kikafanikiwa katika mipango aliyonayo, kusiwepo na nguvu ambayo inamsaidia kufanikisha kile alicho nacho kwenye maisha yake. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ili mtu aweze kufanikiwa kwa jambo lolote lile, lazima kuwepo na ushirika wa vitu vinavyomsaidia. Na kibibilia na kiroho, ardhi na mbingu ni vitu ambavyo kimaisha vina sehemu kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Na ndiyo maana jambo lolote likifanyika mahali, ikiwa ni kwenye familia, lile jambo linaweza likadumu ama likasimama na mbingu ama likasimama na ardhi juu ya familia ile, kwa maana ya kuweka kumbukumbu, kwa maana ya kuzuia, kwa maana ya kupingana na huyo mtu ama na hao watu, ili kuwazuia kwenye kufanikiwa kwenye jambo fulani ambalo wanataka kulifanya kwenye maisha yao. Katika kitabu cha Yoshua ambao tumesoma, Israeli walipokuwa wametoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya ahadi, waliteka maeneo mbalimbali. Na sasa ni zamu ya kuteka eneo la Yeriko ambalo lilikuwa ni maeneo mojawapo ambao Mungu aliwatengea.
Wayateke, lakini pia kufanikisha hatima, ndoto na maono walioyabeba ndani yao. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hapa nilipokuambia ya kwamba mtu ili afanikiwe kwa jambo lolote lile, unakwenda kufanya biashara mahali, unakwenda kufanya kazi mahali, mbingu za mahali, ardhi ya mahali isipokupa ushirika, unaweza ukatumia nguvu kubwa sana na matokeo yakawa machache, ya ardhi ya eneo, ya mbingu ya eneo, aidha havijakupa ushirika, ama lugha rahisi, havijakupa ushirikiano.
kwa sababu Kwa sababu
alichobeba mtu siku zote ili kifanikiwe, ili kizae, ili kiwe na matokeo.
Nimekuambia kwa lugha tunayozungumzia leo kutoka madhabahuni, kinahitaji ushirika na maeneo makubwa mawili ambayo nimeweka mbele yako. Eneo la kwanza, mbingu na ardhi, ama ardhi na mbingu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mwana wa Mungu, andika hichi ninachokuambia kwenye kichwa chako na kwenye ufahamu wako, alafu kitafute baada ya miaka 5 ijayo.
Kwa kadiri mbingu za Mbezi Luis zinapoendelea kufunguka, kwa kadiri mbingu za Mbezi Luis na ardhi ya Mbezi Luis inapoendelea kufanywa ibada na kupokea kile cha Mungu kutoka kwenye madhabahu yako ya kimbingu,
utaona mahali hapa panafunguka hatua kwa hatua kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Ni leo unaona watu wao unaowaona kwa sababu ya aina ya upenyo ulioko, lakini kwa kadri tunavyoendelea kuomba na kumlilia Mungu,
upenyo wa mahali hapa unafunguka hatua kwa hatua.
Sio kila mtu anaweza akaona hili, lakini wale wa rohoni tunajua. Hata mimi nilipoanza Jumatatu hapa nilianza kuona ya kwamba kuna kitu cha tofauti na namna nilivyosimama hapa 20 mwezi wa 11, kwamba hakukuwa hivi, lakini nikitazama ni kama naona kwamba kuna upenyo.
Kwa lugha ya ndani kuna kusogea katika ulimwengu wa roho, na kwa kadiri ambapo kusogea kupo ndipo kunapofunguka mahali hapa rohoni na mwilini. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unapokuja jua ya kwamba hauji bure. Ibada yako, maombi yako na sadaka yako vina vitu vinavyofanya kwenye ulimwengu wa roho. Uwepo wako wa kila siku ambao unakuja mahali hapa kwa ajili ya ibada,
kuna vitu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu mbingu zinaona, ardhi inaona. Ni kweli kuna nguvu inayopambana, huwezi kujua, lakini ukiingia kwenye ulimwengu wa roho utajua na utaona. Nilikuwa namuuliza Mungu sana usiku, kwa nini upinzani? Kwa sababu unakutana na kwenye ulimwengu wa roho upinzani wa vitu vya aina mbalimbali. Mungu alichokuwa ananisemesha nguvu, ananiambia aina ya nguvu ambayo inapambana kushindana, kutaka kuzuia kile cha kwangu ambacho wana wangu wamekusudia kukipanda na kukisimamisha mahali hapo.
Nisikilize mwana wa Mungu,
iko kweli vita, yapo kweli mapambano,
lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama,
na hakuna namna ambavyo hilo shauri halitalisimama. Lisimame kwa vita ya aina yote, lisimame kwa mapambano, lisimame kwa staili itakavyosimama,
lakini Mungu anachojua shauri lake litasimama. Na mwana wa Mungu, nataka nikwambie,
kwa kadiri tutakavyoendelea kupata neema, kama nilivyokuambia, kwa kadiri mbingu na ardhi ya mahali hapa vitakavyoendelea kufunguka na kupokea ibada zetu na sadaka zetu kwenye ulimwengu wa roho,
utaanza kuona maongezeko, utaanza kuona mahali hapa panakuwa makimbilio pa watu wengi. Kuna kipindi tutafika lile neno mlima wa matumaini litadhihirika waziwazi ya kwamba hapa ni mlima wa matumaini kila ajaye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee kidogo kutoka hapo kwenye pointi ambayo ulikuwa unaizungumza.
Israeli walipokuwa Wanatoka nchi
ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Mungu alikwisha kuwaahidia na kuwapa nchi ambayo wataiendea.
Jeriko
ni mojawapo ya maeneo ya nchi ambayo walikuwa wanaiendea, walitakiwa kuyamiliki ama kuyafikia na kuyateka ajili ya kutimiza kile walichoahidiwa na Mungu. Wakitoka Misri, kumbuka ya kwamba ndani ya mioyo yao tayari wana vitu walivyovibeba, wana ndoto walizozibeba za aina ya maisha, kwamba tunatoka utumwani tunaenda nchi ya ahadi. Wana malengo walio nayo kwamba sasa hatutaendelea kutawaliwa tena, ila sisi tunaenda nchi hii kwenda kuwa watawala pamoja na Mungu wetu. Lakini nchi hii tayari ilikuwa ni nchi ambayo inamilikiwa na mataifa mengine.
Na haya mataifa waliposikia ya kwamba Joshua pamoja na taifa la Israeli wako njiani kwa ajili ya kumiliki na kuteka ile nchi, kwa sababu tayari kabla ya hapo wana maeneo mengine ambao wamekwisha kuyateka.
Waliposikia, maandiko anasema ya kwamba waliufunga mji mzima wa Yeriko. Mfalme yule wa Yeriko, maana yake aliweka ukuta kuzunguka mji mzima, na ndio maana mstari wa kwanza anasema hakuna mtu aliyeingia wala hapana mtu aliyetoka. Maana yake aliyoko nje hakuweza kuingia, aliyoko ndani hakuweza kutoka, kwa sababu ule mji ulizungukwa na ukuta mkubwa sana. Waliopata nafasi ya kwenda Israeli wanasema maneno haya, wameshuhudia kwa macho, sio tu kwa maandiko,
ya kwamba mji ule ulijengwa ukuta mkubwa ambao hapo juu na juu yake vile vile walijenga vibanda vya maaskari ili kuangalia maadui wakiwa mbali na hatimaye waweze kujipanga kwa ajili ya vita. Maandiko yanasema ya kwamba baada ya hapo vile vile ukubwa wa ukuta unaonesha ya kwamba ulikuwa na upana, kwa sababu kama unaweza kujenga vibanda hapo juu, ujue ya kwamba hapo juu kulikuwa na upana mkubwa ambao magari mawili kwenda hivi na mawili kuja hivi
yana uwezo wa kupishana. Kwa hiyo ukiona ukuta wa namna ile, uwe na uhakika ya kwamba ulikuwa ni ukuta mkubwa sana ambao ulikuwa hauwezi kupenyeka kirahisi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Anasema Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake
na mashujaa wake. Yoshua aliambiwa neno gumu sana, kwa sababu mji umezingirwa kwa namna hii, umeutiaje kwenye mikono ya? Anampa neno kwamba tayari, pamoja na kwamba umefungwa kwa namna hiyo, lakini huo mji nimeutia katika mikono yako, na si tu mji wenyewe, lakini pamoja na watu wake na wafalme wake. Biblia inataka kutuonesha kitu cha kiroho hapa ya kwamba
mbingu za Yeriko, ardhi ya Yeriko ilikuwa imekaa kinyume na wana wa Israeli, kwamba haiwataki, kwamba haiwakubali, kwamba haitaki waingie,
na ndiyo maana milango yote ilifungwa juu ya watu wale. Sasa katika hatua hii ndipo Mungu anaanza kumpa mbinu, ndipo Mungu anaanza kumpa maelekezo ya namna ya kufanya, ya nini cha kufanya katika lile eneo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma pamoja nami kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 3 mstari ule wa 13 hadi ule wa 17. Mathayo mlango ni ule wa 3 mstari ule wa 13 hadi ule wa 17. Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia. Hebu sema, na tazama mbingu zikamfunukia.
Hebu ongeza sauti yako, sema tena, natazama mbingu zikamfunukia. Tuongee walioko online na wanaofuatilia redio wajue kuna watu hapa. Hebu sema, natazama mbingu zikamfunukia.
Na tazama, mbingu zikamfunukia.
Sentensi inayofuata nasema akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Alafu anasema natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Wakati habari ya Yesu kubatizwa inaonyeshwa mahali hapa, watu wengi sana walibatizwa, na ndio maana Biblia inasema na Yesu naye akaja kubatizwa. Lakini nilichokuwa nakitazama mahali hapa ni namna ambavyo Yesu alipokuja, yeye kuna kitu cha tofauti kilichotokea. Wengine wote waliobatizwa hatuoni mbingu zikiwafunukia, lakini Yesu anapokuja mbingu zikamfungukia. Maana yake mbingu zikaongea kwamba huyu anayekuja si wa kawaida. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Tunapopata neema ya kushughulika juu ya matamko, maana yake nilikuambia juzi ya kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo kawaida haviwezi kuondoka kwa akili
na kwa mawazo yetu,
lakini kwa sababu tunaishi kwenye agano jipya, agano ambalo tunaitumia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kinachotokea tunapopata neema ya kuitumia damu ya Yesu, kama vizazi vyetu waliotutangulia, mbingu zilinyamaza, mbingu zilikaa kimya, aidha matamko yalifunga mbingu za kwao.
Lakini tulioko katika agano hili, tunapopata maarifa haya, tukiitumia damu ya Yesu, mbingu lazima zifunguke.
Na zikifunguka, uwe na uhakika ya kwamba
unakuwa ni mwanzo wa mabadiliko ya maisha kwa yule ambaye amepata neema ya ufunuo wa namna hii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Viko vitu vingi sana ambavyo vina uwezo wa kuzifanya mbingu kufungika.
Hapa niainishe vitu kadhaa hapa ambavyo nataka ni ili tunapoenda kwenye maombi tuwe tunapita hapo. Andika, ardhi na mbingu zinaweza kufungwa kupitia vitu vifuatavyo. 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 Jambo la kwanza, nguvu ya ibada zilizofanyika. Nguvu ya ibada za miungu zilizofanyika. Nguvu ya ibada za miungu zilizofanyika. Moja wapo ya kitu ambacho kina nguvu ya kusababisha mbingu kufunga, ardhi kufunga, ni aina ya ibada ambazo inawezekana hizo ibada ni ibada za miungu zilifanyika, na mara baada ya kufanyika katika ulimwengu wa roho zinahusika kufanya mbingu kufungika, kwa sababu chochote kinachofanyika kwenye ardhi ambacho ni kinyume na Mungu kinamsababisha Mungu mahali pengine kuachilia tamko ama kuachilia neno la kuzuia baraka kwa wale ambao walifanya, kwa wale ambao walitenda. Kwa hiyo kile kinachofanyika kinyume na Mungu ambacho kimebeba nguvu ya ibada nyuma yake kina uwezo vile vile ya kuzifanya mbingu kufungika. Jambo la pili, nataka niende tu haraka haraka kwa sababu natamani tupate muda wa kuomba zaidi, kwa sababu najua kama ni kujifunza tumejifunza, kwa hiyo na mimi natamani niachilie kwa wepesi alafu tupate muda wa kuomba. Jambo la pili, nguvu ya damu zilizomwagika. Nguvu ya damu zilizomwagika.
Angalia kitabu kwenye kitabu cha Samueli wa pili, mlango ni ule wa 21, na nitasoma mstari ule wa kwanza. Samueli wa pili, mlango ule wa 21. Biblia inasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza, anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, akasema, Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Daudi anakuwa mfalme anayetawala taifa la Israeli, lakini akiwa anapokea kiti kutoka kwa mfalme Sauli, na asijue ya kwamba kuna vitu vimefanyika. Kwa hiyo katika utawala wake miaka kadhaa ambayo ametawala, aliishi katika maisha ya mateso sana, kwa sababu taifa zima liliishi katika maisha ya njaa. Wanapanda lakini hawavuni, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu, kwa sababu Biblia inasema miaka mitatu mwaka kwa mwaka, na lile neno miaka mitatu mwaka kwa mwaka maana yake mfululizo wa miaka mitatu. Sasa katika mazingira haya Daudi alijitahidi miaka yote kwa ufahamu na kwa elimu ya dunia kutafuta suluhu. Baadaye ndipo anapata ufahamu, akaamua kurudi magotini kwa ajili ya kuomba. Aliporudi magotini kwa ajili ya kuomba, ndipo anamuuliza Mungu, na Mungu anamwambia ya kwamba hili tatizo ni matokeo ya damu za Wagibeoni zilizomwagwa, na aliyehusika kumwaga damu hizi ni aliyekutangulia kwenye nafasi, ambaye ni Sauli aliyekupa kiti cha ufalme. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo sasa Daudi anaanza kutafuta nifanye nini ili niweze kusimama na hatimaye kutengeneza mazingira ya ardhi na mbingu za eneo ili kuweza kuwakubali watu na hatimaye kuweza kuwabariki watu. Soma mpaka mstari wa 14 utapata hayo majibu. Baadaye ndipo maandiko yanasema akawaendea wale ambao damu ilimwagwa, akaongea nao, na baadaye baada ya kuongea nao akapata suluhu. Biblia inasema ya kwamba baada ya Daudi kupata suluhu, tamko la mauti, tamko la hukumu ambao lilikuwa linazuia Israeli wasifanikiwe, Mungu aliliondoa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba tatizo linaweza likawa mahali fulani, na lile tatizo kama mtu hajapata ufunuo
hawezi kabisa kuweza kupata njia ya kulimaliza lile tatizo. Daudi alipopata ufunuo ndipo anapata neema ya kulimaliza lile tatizo, kwa sababu mbingu zilikuwa zimefunga na ardhi ilikuwa imefunga, imekataa, haizai. Sio kwamba ilikuwa haina uwezo wa kuzaa, ilikuwa nao, lakini kulikuwepo na kitu ambacho kimesimama kuzuia na kuwanyima wale watu wasifanikiwe, damu iliyomwagika kwenye ile ardhi. Amen. Jambo la tatu, andika. Jambo la tatu ambalo linaweza likasifanya mbingu kufungwa, nguvu ya maagano. Nguvu ya maagano ya miungu. Nguvu ya maagano ya miungu. Moja wapo ya kitu kingine ambacho kinaweza ikasimama kufunga ni nguvu ya maagano yaliyofanyika. Ina uwezo mkubwa kwa sababu kumbuka ni maagano yaliyofanyika na miungu. Na sasa kumbuka ya kwamba Mungu mwenyewe binafsi ametoa maelekezo, kwa sababu hichi kinachofanya itokee hukumu ni kwa sababu ni vitu ambavyo Mungu alikwisha kuvitolea maelekezo. Anapokuja kufanya mwanadamu kinyume, kinachotokea mbingu zinafungika. Na mbingu zikifungika, nimekuambia pale mwanzoni ya kwamba maono na malengo alionayo mtu yanakwama, kwa sababu ili mtu afanikiwe katika ndoto, katika maono, katika malengo alionayo, anahitaji sana ushirika wa mbingu na ardhi ili aweze kufanikisha alicho nacho. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2018 ilikuwa ushirika fulani hapa Dar es Salaam, na sitaki kutaja, tulikuwa kwenye maombi ya siku 40. Sasa haya maombi ambayo tulikuwa nayo ya siku 40, akatokea mtumishi mmoja ambaye hatukuwa naye kwenye yale maombi ya siku 40 kama timu, ila alikuwa anahudhuria maombi, tunafahamiana vile vile. Kwa baadaye akaniomba siku moja kabla ya kwamba, mtumishi, nakuomba kesho baada ya maombi jioni, tulikuwa tunamaliza saa 2, na kuomba ukienda nyumbani urudi angalau kwenye saa 4 saa 5, nina familia moja ambayo niko nao kwenye maombi na kesho ni siku ya hitimisho, tuko kwenye maombi ya toba ya familia. Na hii familia akanambia ya kwamba waliniomba kwa sababu wanapita mahali pagumu sana. Kwa hiyo wamejikusanya ule ukoo wakiwa hapa Dar es Salaam, wanautafuta uso wa Mungu kwa ajili ya shida yao waliokuwa nao. Sasa wale walikuwa ni waliokaa Dar es Salaam. Kuna wengine ambao walikuwa wanakaa Dodoma, wao walishakaa kwenye toba. Kuna wengine waliokaa Mwanza, wao walishokaa. Kwa hiyo ikawa ni zamu ya wale walioko Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho yake tukakutana baada ya maombi usiku, nikaja kwenye saa 5. Kwa hiyo nikakuta ameanza nao kuwafundisha. Katikati ya safari nilipoingia akaanza kusema kwamba nitakapomaliza kuna mtumishi mwenzangu ambaye nilimuomba tushirikiane kwenye maombi haya kwa ajili ya eneo la toba. Kwa hiyo baadaye nitamkaribisha. Nikawa namuuliza Mungu, niko pale kwenye kiti, niko nyuma yao. Wale watu walikuwa ni wengi kweli, kama tulivyo hapa hivi ndio ile familia ilivyo. Huu wingi wa watu hapa ndio ile familia ilivyo. Sasa anafundisha na baadaye amekusha kueleza ya kwamba akimaliza ataniita kwa ajili ya kushirikiana naye kwenye toba. Maswali yangu kwa Mungu yalikuwa ni haya: Mungu, ninapokwenda kusimama ninaongea kitu gani na ile familia? Sababu siwajui. Afadhali hata huyu mwenzangu yeye amekaa nao, anawafahamu na anajua shida zao. Mungu, ninaomba unisaidie angalau ufunuo wa neno la kuwasaidia juu ya maombi yao kama familia. Unajua kilichotokea, nikaanza kupata usingizi mzito sana, niko pale nyuma. Mimi nikafikiri ni kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu yale maombi watu wamejaa ndani, kwa hiyo unatumia nguvu kubwa sana kuongoza watu kwa sababu ya wingi wa watu, na maombi yalichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nikafikiri ni kuchoka. Baadaye katika kuingia usingizini nikaanza kumuona mtu ananifuata nyuma taratibu kwa upanga, lakini naona kama ndoto tu. Anakuja taratibu, alipokaribia karibu na mimi, nimekaa kwenye kiti, akanyanyua upanga anataka kunikata, nikashtuka. Kwa hiyo nikaangalia lile jengo ni kubwa sana, nikaangalia nyuma, sikuona mtu. Kwa baadaye nikarudi kawaida kuendelea kusikiliza, lakini ghafla ukaja tena usingizi mzito vile vile. Nikaingia usingizini, nikaona tena yule mtu amerudi mara ya pili, ananifuata kwa upanga. Alipokaribia akanyanyua, anataka kunikata kwa kisogoni. Baadaye nikashtuka vile vile. Nikamuuliza Mungu, ni kitu gani hiki? Sauti haikuongea kabisa. Nikarudi tena kusikiliza, lakini mara ya tatu nikaibiwa tena na usingizi. Ule usingizi ukawa mzito sana, saa hiyo ulikuwa mzito kweli kweli. Akaja tena ule mwanamume na panga, akanisogelea mpaka akanikaribia. Naona kwenye ndoto kama maono vile, akakaribia.
Na nikaona amenyanyua upanga. Saa hiyo nimeshindwa hata kukata na usingizi ulivyo mzito. Akaachilia panga, nikaona panga hilo linapita na nikaliona hilo likanipitia kunikata shingo. Nikaona kichwa, niko kwenye ndoto, kichwa kimeanguka upande huu na kiwili kimeanguka upande huu. Alafu nikashtuka kwa haraka, nikanyanyuka na kuangalia nyuma, sioni mtu. Sasa hiyo moyo unaenda mbio. Nikamuuliza Mungu, ni kitu gani hiki? Sauti ikaniambia saa hiyo, sasa sauti ikaongea, uliniambia unataka utakaposimamishwa mbele ya hawa watu, kwa sababu huwajui, ujue unaanzia wapi maombi kwa ajili ya kuwaongoza. Nikamuuliza nini Mungu maana yake? Mungu aliniambia kitu ambacho naogopa hata leo. Akanambia huyo uliokuwa unamuona ni mwanafamilia wa hii familia, na upanga ulioona umekukata ni mwanafamilia wa hii familia, naye alikatwa na huo upanga. Kwa hiyo hawa watu wanatafuta mafanikio, hawaoni kufanikiwa kwa sababu kuna nguvu ya kiroho iliyosimama nao ambayo imezuia kufanikiwa kwao, iliyotokana na damu iliyomwagika kwao kule kijijini. Unajua, sauti kanaambia uwe na ujasiri utakapoitwa mbele, ongea sawa sawa na ulivyoona, halafu uliza swali moja tu, uliza nani mkubwa kuliko wote hapa. Yule mtumishi akamaliza. Baada ya kumaliza akaniita. Aliponiita nikaenda mbele, nikawasalimia, nikasema samanini, hamnijui, ndugu yangu huyo aliniita kwa ajili ya utumishi wa kushirikiana naye, lakini kuna kitu kizito sana Mungu amenionyesha, naomba niwaulize. Kwa hiyo swali la kwanza ni nani aliye mkubwa kuliko wote? Akasema, akanyanyuka mmoja akanyosha mkono, mama mtu mzima sana, akasema ni mimi. Nikamuuliza, samani mama, wewe ni nani? Akasema mimi ni shangazi kwa hawa. Nikasema basi shangazi, naomba unisikilize. Nilikuwa nimemuuliza Mungu hiki na hiki, na baadaye Mungu akanijia mara tatu kwa njia ya ishara ya ndoto. Ishara ya kwanza, mtu anataka kunikata, hakuweza kufanikiwa sababu nilishtuka kwenye ndoto. Ishara ya pili, lakini ishara ya tatu niliona nimekatwa kabisa, kichwa kikaanguka upande huu na kiwili upande huu. Baadaye nikashtuka usingizini. Nilipomuuliza Mungu, Mungu akaniambia kuna wanafamilia ambao waligombana, na mara baada ya kugombana, hicho unachokiona huyo ni mwenzake anamkata mwenzake kwa kisogoni. Kabla sijamaliza, shangaza alikuwa anatiririsha machozi, analia analia mpaka akashindwa kuongea. Nikamwambia shangazi, usilie, hili ni neno la ufunuo la uponyaji kwa ajili ya kile ambacho mlikuwa mnakiomba kama familia. Akaanza kuongea akasema, mtumishi, ulivyoona hujakosea, ni kweli huyo unayemuona akimkata mwenzake ni kati ya wadogo zangu, na huyo anayekatwa ni mojawapo ya kaka kati ya familia ambaye alikuwa ananifuata, na yeye huyo anayemkata ni mdogo wake. Nikamwambia ilikuwaje shangazi? Akanambia waligombana nyumbani, wana kitu walichokuwa wanakigombania. Walipokuwa wanagombana, kaka wakapigana. Baada ya kupigana, kaka akamshinda mdogo wake. Alipomshinda mdogo wake, mdogo wake akakimbia. Alipokimbia kaka mtu akafikiri ugomvi umeisha. Mdogo mtu akaenda, akaja baada ya masaa mawili baadaye, akaja na upanga kama ulivyoona mtumishi, na alikuwa anatembea kama ulivyokuwa unatuonesha hapa mbele, akinyata. Na kweli alimkata kisogoni kama ulivyoona. Nikamwambia hicho ndicho ambacho kimefunga kule kwenye familia, na ndicho Mungu alichoniambia ya kwamba ni mojawapo ya nguvu inayozuia mafanikio kwenye familia. Lakini kwa sababu na Mungu ameamua kufunua hili, kwa sababu mmekuja mmeamua kufunga na kuomba mkitafuta ni kitu gani ambacho kinazuia mafanikio. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, mambo haya matatu ambayo nimeweka mbele yako yanapotokea kwenye familia, kinachotokea mojawapo ya dalili mojawapo kujua ya kwamba mbingu za familia zimefungwa ni watu kufanya mambo kwa ugumu. Unatumia nguvu kubwa sana na matokeo yanakuwa machache. Hiyo ni dalili ya kwanza, kufanya kitu kwa ugumu.
Kama ni biashara kwa ugumu, kama ni ufugaji kwa ugumu, kama ni chochote kazini kwa ugumu, lakini mafanikio yanakuwa machache kwa sababu mbingu zimefunga, ardhi imenyamaza kutoa support.
Lakini jambo lingine ni ishara nyingine, kuona kuandamwa na vita. Yaani unaona tu vurugu, kama ni roho ya hasara, kama ni roho ya madeni, unaona vile vinavyoingia
badala ya kudumu na kuzalishwa. Roho hii ya faraka, roho hii ya kutapanya na hasara, unaiona inatenda kazi. Hii ni ishara inayoashiria ya kwamba kuna kitu ambacho aidha kimefanyika na mbingu zimefunga na mbingu zimenyamaza.
Na jioni ya leo tunapokwenda mbele za Mungu
kwa maombi, tutasimama na damu ya Yesu. Sema amen.
Tunaposimama na damu ya Yesu ni kwa sababu nilikuambia ya kwamba tunaishi kwenye agano ambalo Mungu ametupa neema ya upendeleo, hata kama kuna mambo magumu yaliyofanyika ambayo ndani yake kikawaida hayawezi kuondolewa kwa kawaida,
ndani ya damu ya Yesu yanaondoka. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndani ya damu ya Yesu yanaondoka. Baada ya yale maombi, ile familia ghafla mambo yalianza kutokea ambayo si ya kawaida.
Kwa sababu waliniambia, mtumishi, tunajenga nyumba, ukianza msingi unaishia hapo. Unaanza msingi unaenda mpaka kwenye lenta, inaishia hapo.
Mwingine anajitahidi anagonga na bati,
nyumba inaishia hapo. Kumbe kuna nguvu. Wala waliokuwa hapo juu nilisema tamko likishasimama, kwa sababu kumbuka wale watu hawahitaji kutafutana na ametamka tamko, hapana. Tayari damu ni mali ya Mungu, na kama damu ni mali ya Mungu, damu ilipomwagika, hata kama yule ambaye alikatwa shingo hakuweza kutoa neno, lakini mwenye damu ambaye ni Mungu alitoa tamko. Kama aliweza kutoa kwa Habili, maana yake tamko linatoka automatically kutoka kwa Mungu, linafunga wale watu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. 2015 hapa Kimara nilikutana na familia moja ambao wadada wote kwenye familia wamekatwa mirija ya uzazi, amebaki mmoja tu ndiye hajakatwa mrija wa uzazi. Yeye ameshakatwa, lakini angalau kwa sehemu hajakatwa mirija yote
ya uzazi. Sasa ilikuwa ni toba
juu ya mambo magumu
yaliyofanyika kwenye familia.
Nimeanza maombi, yule dada alikuwa hapo mbele, akaruka hapo kwenye madhabahu, anataka kunishika, anataka kupambana, akiuliza wewe ni nani? Unataka kunitoa? Wewe ni nani? Nikamkemea, nikauliza wewe ni nani?
Wakasema sisi ni babu yao. Nikauliza babu yao kivipi? Wewe ndio unasababisha wakati mirija ya uzazi? Wakasema ndio, hawawezi kuzaa.
Kwa nini hawawezi kuzaa?
Wakasema niliuawa na baba zao, kwa hiyo na mimi nikasema hawawezi kuzaa kwa sababu nilipouawa nilikuwa sijaoa na nilikuwa sijazaa. Nikatoa tamko ya kwamba kama nimeuawa sijazaa, na wao wote watakaofuata adhabu yao hawatazaa. Kwa hiyo wale mabinti wa ile familia ni watu wa Rombo, walikuwa wanakatwa mirija, wamekatwa mirija karibia wote, amebaki mmoja. Kwa hiyo nikamuuliza, anaongea ndani ya ule binti, nikasema wewe ni nani? Akajieleza. Uliuawaje? Akasema tuligombana ndugu, wakanichangia ndugu watatu. Nilipoona ninashindwa nikawaponyoka nikakimbia. Nilipowakimbia nikapanda juu ya mti.
Nilipopanda juu ya mti,
anasema wakabaki wawili wanakinilinda pale chini, mwingine akarudi ndani akaenda akachukua mkuki, kwa sababu wamesema shuka, nikakataa kushuka. Mmoja alipoenda kuchukua mkuki, wakasema walipokuja na mkuki, akachukua mkuki mmoja wapo akaurusha kule juu, ukampiga tumboni. Ulipomuingia, alipodondoka chini akafa pale pale. Lakini akafa akiachilia neno ya kwamba mmeniua, lakini nanyi kwenye familia hamtazaa. Kwa hiyo wale wanashangaa, wao wameolewa kwenye boma, hawajui kinachowatesa. Kumbe kuna tamko la mtu aliyesema ya kwamba nimeuawa sina uzao na ninyi hamtazaa. Wana wa Mungu,
Tuna vitu vingi sana ambavyo vinatuonea, vinatukandamiza,
lakini inawezekana nyuma yake kuna nguvu ya neno. Tunaposimama jioni ya leo, hebu tukashughulike na vilivyosimama kwenye mbingu na kwenye ardhi ambavyo inawezekana vimetuzuia kupanuka, vimetuzuia kustawi na kuongezeka katika kiwango kile anachokitaka Mungu. Amen. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Inanena
mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu.
Karibu praise team.
Inanena mema.
Karibu praise team.
Damu ya Yesu
Nyanyua mikono yako juu tunapoendelea kumwabudu Mungu.
inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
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 Inanena mema. Damu inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu inanena mema.
Damu yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Damu yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Yaweza pambana.
Damu yaweza pambana.
Hallelujah.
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 Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Sema na mimi maneno haya: Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo umeliachilia jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Asante kwa sababu ya rehema zako.
Asante kwa sababu kwa neema zako.
Asante kwa sababu ya huruma zako.
Asante kwa sababu ya huruma zako.
Tunajua ya kwamba upendo wako ni mkubwa sana juu ya maisha yetu.
Tunajua ya kwamba upendo wako ni mkubwa sana juu ya maisha yetu.
Upendo wako ni mkubwa sana juu yangu.
Upendo wako ni mkubwa sana juu yangu.
Asante kwa sababu ya pendo hilo ambalo Baba umeliachilia kwa njia ya neno lako.
Asante kwa sababu ya pendo hilo ambalo Baba umeliachilia kwa njia ya neno lako.
Na mimi Bwana,
Na mimi e Bwana, jioni ya leo ninasimama mbele ya madhabahu hii, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, katika toba juu ya yale ambayo yamesimama, yameinuliwa juu ya maisha yangu katika mbingu, katika ardhi, ambayo Bwana ni ambayo ni matokeo ya matamko ya maneno yaliyoachiliwa hukumu kwenye ardhi, katika jina la Yesu.
jioni ya leo ninasimama mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha rehema na neema, katika toba juu ya yale ambayo yamesimama, yameinuliwa juu ya maisha yangu katika mbingu, katika ardhi, ambayo Bwana ni matokeo ya matamko ya maneno yaliyoachilia hukumu kwenye ardhi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ile damu, hiyo damu inaonena mema, hiyo damu inaonena mema ikasimame kunena mema juu ya vile ambavyo vimesimama katika ulimwengu wa roho, kwenye mbingu, kwenye ardhi.
E Bwana Yesu, jina la hiyo damu inayonena mema ikasimame kunena mema juu ya vile ambavyo vimesimama katika ulimwengu wa roho, kwenye ardhi.
Inawezekana ni damu zilizomwagika ndizo ambazo zilisababisha kuachiliwa kwa tamko la hukumu.
Inawezekana ni damu zilizomwagika ndizo ambazo zimesababisha kuachiliwa kwa tamko la hukumu.
Bwana Yesu, mbele ya madhabahu yako ninasimama.
E Bwana Yesu, mbele ya madhabahu yako Ninasimama katika toba kwa ajili ya jina lako
Katika toba kwa ajili ya kila damu ambayo imesimama kufunga mbingu, ardhi, kufunga milango ya mafanikio, kufunga milango ya ustawi katika ulimwengu wa roho.
imesimama kufunga mbingu, ardhi, kufunga kila ya mafanikio, kufunga milango ya usalama katika ulimwengu wa roho.
Hapana Mungu mwingine mwenye nguvu, mwenye nguvu ya kuweza kuondoa hayo ambayo yamesimama kwenye ulimwengu wa roho isipokuwa ni wewe.
Hapana Mungu mwingine mwenye nguvu, mwenye nguvu ya kuweza kuondoa hayo matamko yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho isipokuwa ni wewe.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, niko mbele zako, mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya hayo matamko yaliyosimama kwa njia ya damu, kwa ajili ya matamko yaliyoinuliwa kwa njia ya uovu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ndipo mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya hayo matamko yaliyosimama kwa njia ya damu, kwa ajili ya matamko yaliyoinuliwa kwa njia ya uovu.
Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, kwa damu yako turehemu Yesu, turehemu Yesu, turehemu Yesu.
Rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, kwa damu yako turehemu Yesu, turehemu Yesu, turehemu Yesu.
Kwenye familia tunakotokea tulimwaga damu, tulimwaga damu, tulidhulumu, tuliua.
Kwenye familia tunakotokea tulimwaga damu, tuliua.
Yesu, yawezekana kuna tamko lako, kuna hukumu yako inayozuia tukifanikiwa kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye malengo yetu, sawa sawa na ulivyokusudia.
Yesu, inawezekana kuna tamko lako, kuna hukumu yako inalozuia tukifanikiwa kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye malengo yetu, sawa sawa ulivyokusudia.
Bwana Yesu, jioni ya leo tunakugeukia katika toba, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maagano, kwa ajili ya hayo maovu, kwa ajili ya damu zilizomwagika.
Ee Bwana Yesu, jioni leo tunakugeukia katika toba, tunaomba rehema kwa ajili ya hayo maagano, kwa ajili ya hayo maovu, kwa ajili ya hayo zilizomwagika.
Bwana Yesu, tunaomba rehema.
Bwana Yesu, tunaomba rehema, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, turehemu, turehemu, turehemu.
Rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, rehemu Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, turehemu, turehemu, turehemu. Endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia, inua mikono yako juu, endelea kumwambia ya kwamba turehemu, ya kwamba turehemu, ya kwamba turehemu. Yesu mwana wa Mungu, tuko mbele ya madhabahu yako, tuko mbele ya kiti chako cha rehema na neema yako. Mambo mengi ambayo Mungu Baba yamesimama katika ulimwengu wa roho yanazuia, ikiwa ni utumishi wetu ukienda mbali, ikiwa ni uchumi wetu ukienda mbali, ikiwa ni maono, ikiwa ni malengo, ikiwa ni mipango. Jioni ya leo watoto wako wa Mbezi Luis tuko mbele ya madhabahu, tumegundua ya kwamba inawezekana kabisa mbingu zimekamatwa, ardhi imekamatwa na aina ya uovu, na aina ya uovu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema, maana tumegundua kuna hasara kwenye vitu vyetu, kuna hasara kwenye mambo tunayafanya, lakini ni matokeo, lakini ni matokeo, lakini ni matokeo ya aina ya tamko ambalo limesimama, ni matokeo ya aina ya hukumu iliyosimama. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya tunakotokea. Kumbuka kule tunakotokea, kule kijijini, kule nyumbani kwetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya mambo yaliyofanyika.
Baba, kumbuka rehema, damu ya Yesu isimame Bwana, damu ya Yesu isimame Bwana, kwa ajili ya hizo damu, kwa ajili ya huo uovu, iachilie Bwana hiyo damu ya Yesu, iachilie Bwana hiyo damu ya Yesu, iachilie Bwana hiyo damu ya Yesu.
Tunaomba rehema kwa ajili ya mambo yaliyofanyika. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unayerehemu, unayesamehe, kwa jina la Yesu aliye hai.
Tunaita Jehova hiyo damu ya Yesu, tunaita Jehova hiyo damu ya Yesu iliyobeba nguvu ya kufuta hayo mashtaka.
Neema yako, neema yako.
Tunaita Jehova hiyo damu ya Yesu iliyobeba nguvu, damu iliyomwagika kwa ajili ya uovu wetu, damu iliyomwagika kwa ajili ya uasi wetu, damu iliyomwagika ili tuondoe kwenye hayo maagano, damu iliyomwagika ili tuondoe kwenye hivyo vifungo vinavyotokana na zile damu ambazo zimemwagwa na mikono yetu, zile damu ambazo zimemwagwa na baba zetu. Ni kweli kwamba ziko damu ambazo Zinalia, zinapiga kelele mbele za uso wako Baba, zinadai kulipiwa kisasi. Iko damu ambayo inapiga kelele, inadai e Bwana, damu nyingine imwagike. Iko damu ambayo inapiga kelele mbele zako e Bwana, inayotaka kulipiwa kisasi, na hiyo damu imesimama kwenye malango yetu, hiyo damu imesimama kwenye afya zetu, hiyo damu imesimama kwa watoto wetu, hiyo damu imesimama kwenye malango ya uchumi. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema. Ripa pa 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 pa.
Peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Bwana, peke yako Baba.
Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita damu ya Yesu.
Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba ni wewe msaada wetu, Baba ni wewe nguvu yetu. Endelea kulia mbele za Bwana, usinyamaze. Mwambie Baba, damu ninayoijua na nisiyoijua ambayo Baba imesimama, Yesu ni wewe mwenye nguvu ya kuingilia kati. Tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema Baba, tunaomba rehema zako zikaingilia kati, zikaingilia kati, zikaingilia kati, zikaingilia kati, zikaingilia kati. Damu ya Yesu Kristo ikapigane kwa ajili ya kila aina ya vita, mapambano, mapigano katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ni wewe Yesu, ni wewe Baba, wewe mfalme unayeona, unayetambua, unayejua. Hatuna kingine, hatuna kingine, hatuna kingine. Yesu, damu yako ikasimame, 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 kutupigania, kutupigania, kututetea. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu. Tuko mbele zako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako Baba, kwa damu yako Baba, kwa damu yako Baba, kwa damu yako Baba, kwa damu yako Baba.
Hayo magereza yaliyotushikilia, hayo magereza yaliyokamata ufahamu wetu, hayo magereza yaliyokamata uchumi wetu, hayo magereza yaliyokamata watoto wetu, kwa ajili ya hiyo damu tuliyoimwaga Baba, kumbuka rehema.
Korobosiki. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Tunaitia damu ya Yesu, tunaitia damu ya Yesu kwa ajili ya hivyo vifungo vilivyosimama juu ya maisha yetu, kwa ajili ya hivyo vifungo vilivyosimama juu ya maisha yetu. Baba, tunaita hiyo damu ambayo wewe peke yako uliridhia kuimwaga kwa ajili yetu ili kutukomboa, uliridhia kuimwaga kwa ajili yetu ili kutufungua. Tunaiita hiyo damu ya Yesu, tunaiita hiyo damu ya Yesu kwa ajili ya hizo damu zilizosimama kwenye maisha yetu, kwa ajili ya hizo damu zilizosimama kwenye maisha yetu, tunaiita.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Nyanyua, asante kwa sababu nimeona watu wamemaanisha. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninaondoa mazuio yoyote, vikwazo vyovyote, vizuizi vyovyote vilivyoinuliwa na nguvu ya damu, damu ya matambiko, damu ya matambiko, damu ya maagano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya damu inayozuia kufanikiwa kwenye familia, kila aina ya damu inayozuia kufanikiwa kwa watoto wangu, kwenye elimu, kwenye uchumi, sema damu ya Yesu inaipeleka, inaiachilia kwenye ulimwengu wa roho, kuondoa kila aina ya zuio, kila aina ya upinzani, kila aina ya mipaka.
Bwana Yesu, ninaondoka mazuio yoyote, vikwazo vyovyote, vizuizi vyovyote vilivyoinuliwa na nguvu ya damu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inaipeleka, paza sauti, naipeleka, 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 iondoe hiyo mipaka, mipaka iliyoinuliwa na matamko, mipaka iliyoinuliwa na matamko, sema inaondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipaka iliyoinuliwa na roho ya mauti, na roho ya magonjwa, sema kwa damu ya Yesu, roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya ufilisi, Roho ya kutapanya, sema naiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwenye hilo lango napeleka damu ya Yesu, kwenye lango la mauti napeleka damu ya Yesu, naipeleka, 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 naipeleka. Haya, peleka, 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 peleka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Inapeleka damu ya Yesu, inapeleka damu ya Yesu, iondoe kila damu, damu iliyomwagwa kwa njia ya ushirikina, damu iliyoinuliwa kwa njia ya uchawi. Ndio, ndio, endelea, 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 peleka, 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 mizimu iliyokaa, mizimu iliyokaa, wachawi wanaozuia, tunapeleka damu ya Yesu Kristo, tunaipeleka, tunaipeleka, tunaipeleka kila limitation, kila aina ya zuio, kila aina ya zuio iliyosimama, damu ya Yesu inapita, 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 kufungua mbingu, kufungua anga, mbingu za familia, anga liachiliwe, liachiliwe. Fire, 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 fire. Hiyo damu ya Yesu ipite, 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 ipite katika ulimwengu wa roho. Hiyo damu tunaiachilia, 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 tunaiachilia. Hiyo damu ya Yesu ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati, ingilie kati katika ulimwengu wa roho. Tunaipeleka kazini, kwenye biashara zetu tunaipeleka kazini, ofisini, peleka, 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 peleka.
Ndio.
Ndio, ndio, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo, tunanyunyiza, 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 tunanyunyiza.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vile vizuizi
Ndio, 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 ipite
kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu mpaka kule nyuma, maanisha kuna kitu kinatokea tu unapoomba. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu,
ninainua damu yako, ninaiachilia hiyo damu yako, hiyo damu yako katika ulimwengu wa roho, kwenye lile eneo ninakofanyia kazi, ninakofanyia biashara. Sema roho yoyote ya mapoza, ya mauti, ya uharibifu iliyoinuliwa na matamko ya uchawi, na matamko ya matambiko, na matamko ya mizimu, na matamko ya uganga, sema jioni ya leo, maanisha, sema jioni ya leo ninapeleka damu ya Yesu pale ofisini, kwenye ile biashara, kwenye ile eneo la kazi, natuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, naipeleka, naipeleka, naipeleka.
peleka, naipeleka, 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 naipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu iende sasa.
Haya, peleka, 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 peleka kazini kwako, kwenye biashara yako, ofisini kwako, peleka damu ya Yesu Kristo, mimina, peleka, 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 peleka.
Ninaipeleka, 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 ninaipeleka kwenye ile ardhi, kwenye ile anga, kwenye zile mbingu, naipeleka, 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 naipeleka hiyo damu, naipeleka, naipeleka hiyo damu iende ikafanye vita, ikatangue, ikabatilishe, ikatangue, ikabatilishe.
Hiyo damu ya Yesu Kristo ipite, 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 ipite kila mahali, kila mahali. Tunaituma, tunaituma, tunaituma kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maeneo mbalimbali. Tunatuma damu ya Yesu Kristo, tunaituma, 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 tunaipeleka ofisini.
Tunaipeleka, tunaipeleka, ikabatilishe kila uchawi, ikabatilishe kila uchawi, kila roho iliyoinuliwa kwenye lile eneo, kwenye biashara, kwenye ofisi.
Damu ya Yesu iende, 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 iende. Mapepo yaliyokaa hapo, mapepo yaliyokaa hapo, fire, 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 fire. Mapepo yaliyokaa, achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu iende kutangua, kubadilisha.
Ndio.
Nyanyua mikono yako juu, tamka neno kwenye hii madhabahu. Kama madhabahu inatuhudumia, tumwambie Baba, kila matamko yaliyotamkwa na nguvu ya uchawi na nguvu ya ushirikina na kila nguvu inayopingana na kazi ya Mungu, tunaiachilia damu yako. Sema Bwana Yesu, ongeza sauti, Bwana Yesu, Omba kama una afya, sema Bwana Yesu, damu yako inaonena mema, sema tunaiachilia kwenye hii madhabahu, kwenye anga hili, kwenye mbingu za mahali hapa, kwenye ardhi hii, damu ya Yesu tunaiachilia, tunaiachilia, tunafuta matamko ya wachawi, matamko ya mizimu, matamko ya kiganga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunang'oa kila mbegu, kila uzito, kila upinzani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema tunafungua milango kwenye ulimwengu wa roho, tunafungua kwa damu ya Yesu. Hiyo damu yako tunaiachilia, itakase, ikomboe eneo hili, ifungue eneo hili kwa jina la Yesu. Anza kuomba, achilia damu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu aliye hai, tunaomba mkono wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba uweza wako, tunaomba damu yako, tunaomba neema yako Baba ikapata kupita, ikapata kusimama kwenye hii madhabahu. Kila ambacho umekusudia Bwana, kila ambacho umepanga Baba, kikapata kufunuliwa kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunaiachilia hiyo damu kwenye mbingu na ardhi ya mahali hapa, kwenye madhabahu hii, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo damu ya uhai, hiyo damu ya uhai, hiyo damu ya uhai ipite, ipite, ipite kwenye ardhi, ipite kubatilisha kila maneno, kila matamko juu ya ardhi na mbingu za mahali hapa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu, hiyo damu yako Yesu ipite, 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 ipite kwa pande zote, kaskazini na kusini, mashariki, magharibi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ipite kwenye malango yote ya Mbezi Luis, ipite kwenye malango yote ya Mbezi Luis kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ipite kubatilisha, ipite kubatilisha kila viapo, kila matamko, ipite kubatilisha kila uchawi na ushirikina. Damu ya Yesu ipite, kwa damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye madhabahu, ipite mahali hapa, ipite kwa jina la Wasaka Karabosandoriaka, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti hai. Hiyo damu ya uhai, hiyo damu ya mwana kondoo wa Pasaka, hiyo damu ya uzima ipite. Tunainyunyiza, tunainyunyiza kwenye mipaka yote ya Mbezi Luis na malango yake yote ya kaskazini na ya kusini, malango ya mashariki na malango ya magharibi, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite, ipite kuhuisha, ipite kutakasa, ipite kuponya tena, ipite kuleta uhai, ipite kuleta uhai, ipite kuleta uhai, ipite kuleta uhai, kuleta uhai. Hiyo damu ya uzima, hiyo damu ya uzima ipite kuhuisha, ipite kuhuisha, ipite kufanya jambo jipya katika nyakati na majira, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu yako inayonena mema kwenye ardhi ya mahali hapa na madhabahu ya mahali hapa, inayonena mema kwa malango ya mahali hapa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa damu yako Yesu, asante kwa hiyo damu ya uzima, asante kwa hiyo damu ya uhai inayonena mema kwa ajili yetu na kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Adonai, pokea heshima Mfalme. Asante kwa ajili ya damu yako, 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 asante kwa ajili ya damu yako ambayo umeiachilia kwa ajili ya Mbezi Luis, kwa ajili ya madhabahu hii, kwa ajili ya ardhi yake na mbingu za mahali hapa. Asante Yesu kwa ajili ya damu yako. Utukuzwe na nguvu zako, utukuzwe na uweza wako, utukuzwe na heshima yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba utusikie. Amen. Amen. Chukua sadaka yako mtu wa Mungu.
Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa vile ambavyo unaendelea kujifunua na kujidhihirisha. Asante kwa nguvu zako katikati yetu. Tunabeba sadaka katika mikono yetu. Tunaziambatanisha sadaka hizi na mioyo yetu. Na damu ya Yesu Kristo inayonena mema tunaiachilia kwenye madhabahu yako. Hiyo damu ya uhai, e Bwana, tunapoiambatanisha na sadaka hizi, Mfalme mwema, katika jina la Yesu. Baba, damu yako isinyamaze mahali hapa. Damu yako Yesu isinyamaze mahali hapa. Damu yako Yesu ikanene kila wakati na kila mara. Damu yako Yesu iachilie uponyaji, iachilie uhai mpya na kuachilia maisha mapya mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Mungu wa mbinguni, namweka mmoja mmoja mikononi mwako, nikiomba neema yako juu yake, nikiomba uweza wako juu yake, na hiyo damu yako Yesu ikanene kwa ajili yao na kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili yao na kwa ajili ya familia zao, na hata kwa ajili ya ardhi za nyumbani kwao, mahali walipozaliwa, mahali wanapoishi, mahali wanapofanya kazi. Hiyo damu yako Yesu ipite kunena mema kwa ajili ya heshima ya jina lako. Wote ninawafunika damuni mwako, na ulinzi wako wa kimbingu uwe juu yao, na utukufu wako Bwana ukaendelee kuwazingira wanapoingia na wanapotoka. Usiwaache Mfalme, wala usiwapungukie, bali fadhili zako na uaminifu wako ikawe dhahiri katikati yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, ninaomba utusikie. Amen. Amen. Amen.